Billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Katika kipindi kilichopita tuliweza kuangalia na kujibu suali ambalo linasema kwamba endapo mtu ataona ametokwa ni umajimaji katika tupu yake ya mbele, lakini hafahamu kwamba umajimaji huo je, ni manii au si manii, kwa maana ya kwamba endapo umajimaji ule utakuwa ni manii itamlazimu yeye kuoga josho la janaba, na kama si manii basi si lazima kwake yeye kuoga josho la janaba. Je, hukumu ya umajimaji ule ni upi? Rejea darasa lililopita, sehemu yetu ambayo ilikuwa ni ya tatu katika kipindi hichi, utaweza kupata jawabu lake. Leo hii tunachotaka kuangalia ni vitu gani ambavyo ili viweze kuwa sahihi ni lazima mtu aoge josho la janaba. Ma yushtaratu fi sihhatihi ghuslul janaba, vitu ambavyo kama mtu ana janaba akavifanya vitu vile, basi vitu vile sio sahihi na havitokuwa ni vyenye kusihi. Kwa ibara nyingine, itakuwa ni sawasawa na kama hakufanya chochote. Jambo la kwanza ni as-salatu biaqsamiha, ni sala pamoja na mafungu yake. Swala zote ziwe ni swala zile tano, ziwe ni swala za sunna, ziwe ni swala, kila aina ya ibada ya swala, mtu akiwa na janaba ni lazima kwanza aoge josho la janaba ndiyo aweze kutekeleza ibada hile ya swala. Walakini kuna aina moja tu ya swala ambayo si lazima mtu kuoga janaba, nayo ni swala ya kusalia maiti, maada almayit, yani isipokuwa swala ya kumswalia mayiti. Taban tafsilati zitakuja sehemu yake. Kitu cha pili ni tawafu lwajib walmandub. Tawafu iwe ni tawafu ya wajib au iwe ni tawafu ya mustahab, kwa maana ni ya sunna. Tabaan, kwa wale wanaokwenda hija, moja ya ibada ambazo ni lazima kuzitekeleza unapokuwa hija ni ibada hii ya tawafu, kutufu ile Kaaba tukufu. Kwa hiyo ni lazima mtu kama ametokwa au ametokwa ni manii au yani kwa hali yoyote mtu mwenye janaba ni lazima aoge josho la janaba kwanza ndiyo aweze kutekeleza ibada hii, iwe ni tawafu ya wajibu ya lazima au iwe ni tawafu ya mustahabu ya sunna. Kitu cha tatu ambacho mtu hawezi kukifanya kama ana janaba ni saumu shahari Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani. Mtu kama ana josho la janaba ni lazima ahakikishe kwanza anaoga, anatoharika, kisha ndiyo aweze kufunga mwezi wa Ramadhani. Wakadha qadauhu, na vile vile qadha ya mwezi wa Ramadhani, yani kama hakuweza kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, anapokuja kulipa pia ni lazima awe ni mwenye kutoharika kutokana na janaba ili aweze kuoga kufunga ile qadha ya mwezi wa Ramadhani, kwa maana ya kwamba butlanuhu idha asbaha junuban mutaammidan au nasiyan liljanaba, kwamba mtu atakapokuwa ameamka ana janaba kwa kukusudia, amekusudia au amesahau kwamba yeye ni mwenye janaba, ile saumu kwake yeye haitokuwa ni sahihi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.